Asifiwe. Nawapenda. Napenda kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake juu ya watu wake. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mdogo wangu huyu. Alikuja kwangu akiwa anaumwa uchungu. Nashukuru Mungu niliweza kumsimamia, lakini alifanyiwa operation. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya unabii wa mwaka huu kwamba Mungu atutangulie. Kweli Mungu amenitangulia kwa sababu alipokuja, maana alikuwa anaishi kwa mdogo wake, kwa dada yake mwingine huko kijijini, mama yake alikuwa amefarakana kidogo. Alipokuja kwangu akaniambia, dada, uchungu unauma, unapoa, unauma, unapoa. Basi mimi nikasema sawa, tutaenda hospitalini. Tulikaa, nilipoenda hospitalini na ndugu niliwashirikisha, nikawaambia mimi sielewi sababu sijawahi kuona mtu akiwa anaumwa uchungu. Sema mama, ni uchungu gani huu unauma unapoa? Lakini kila ndugu ambaye nilikuwa nikimwambia alikuwa anijali kabisa. Yaani alikuwa ananipotezea tu mpaka nilikuwa najisikia vibaya. Basi tulipoenda hospitalini tulikaa kule, baadaye madokta wakatuambia watakiwa wafanyiwe operation. Nikawatafuta ndugu, nikamtafuta na mme wake, ila waliniambia kwamba mme wangu mimi hatuelewani, ana maneno mabaya. Aliniambia kwamba msinitafute kuanzia leo, kwanza umebeba chura humo, msinitafute wewe na huyo chura uliombeba. Nikasema hapana, hayo ni maneno tu, labda kwa sababu ukiwa mjamzito mambo yanakuwa ni mengi. Ngoja mimi nimuite aje tushirikiane katika hili. Kweli nilipomuita hakunisaidia kabisa, alinitelekeza. Ila mimi nilisimama mwenyewe, nikawatafuta hata ndugu, hawakunisaidia pia. Kwa hiyo nikajikuta nimesimama mimi kama baba, nauguza mimi, natafuta pesa mimi, na nilikuwa sina hela, natafuta pesa mimi, na mpaka mdogo wangu akafanikiwa kufanyiwa operation. Nashukuru Mungu tulipata mtoto wa kiume. Lakini kabla ya hapo mimi nilisema kama singekuwa Mungu mimi nisingeliweza. Ila najua Mungu alikuwa ameshaniandaa kabla yani hajanitokea haya. Kuna kipindi cha wiki ya mwisho kuingia Pasaka, nilipitia mambo mengi sana magumu mpaka nikawa nasema jamani, nifanye nini? Yaani nilikuwa nasikia mwili unawaka moto, nikawa naona ninapitia ziki kubwa sana, si kazini, si nyumbani, hata kanisani nilikuwa sielewi. Mpaka nikasemaje, kama ningekuwa na mabawa ningeruka niende sehemu ya mbali, nikae huko peke yangu, nimuite Mungu aniambie kwa nini ananipitisha katika mambo haya magumu. Yaani nikawa natamani, nikawa nauliza Mungu, hivi ni wewe kweli umeniita ama nimejisingizia? Lakini Mungu alikaa kimya, ila moyoni nilikuwa na amani, ila ziki tu nilikuwa napitia katika mwili. Sasa mimi sikujua kama naandaliwa kwa lipi. Baada ya hapo, ile Alhamisi ya mwisho kuingia Pasaka, nilikuja mahali hapa nimechoka sana. Yaani sijielewi, najikokota tu. Nilipofika mahali hapa nikamwambia Mungu, mimi nimekubali kupitia hayo unayonipitisha, lakini sasa wakati huu wa kukuabudu nataka niyaweke kando mambo yangu yote yanayonipitia na ninayopitia ili nikuabudu wewe. Kwa hiyo wakati tunaabudu hapo nilimwabudu Mungu, baadaye nikasikia nguvu ya ajabu na nilisikia sauti Mungu ananiambiaje, neno langu nililolisema lazima litimie, halitanirudia bure. Baada ya hapo nikashukuru sana Mungu na akaniambia kwamba nipo kazini, nipo kazini. Baada ya hapo nikajisikia nimefunguliwa kabisa, nikawa na amani. Basi tukakaa Ijumaa hiyo, Jumamosi, Jumapili ya Pasaka, Jumatatu naamka hivi asubuhi na nasikia sauti nenda kazini. Nikasema siendi leo, watu wanasherehekea Pasaka, lakini nikasikia nenda kazini. Ile sauti ilinitesa. Baadaye nikasema ngoja niende. Nikaenda kweli kazini, nashukuru Mungu nilipata hela siku hiyo. Jumanne usiku saa 10 nikasikia mtu ananiamsha, ngongongo, vipi rafiki yako anaumwa? Ikabidi anaumwa nini sasa usiku huu? Nikawa nimeenda, alikuwa ni mjamzito naye pia, tukampeleka hospitalini hiyo saa 11. Tushukuru Mungu alijifungua mtoto wa kiume. Nimekaa kwake kama siku 3 namsaidia kupika. Siku ya 4 narudi nyumbani kupumzika, ndo akawa amekuja mdogo wangu. Yaani sijatulia, akaja mdogo wangu ambaye pia anaumwa. Ikabidi naye tukakaa naye kama siku 5, siku 4. Ndio ilipofika Jumanne tukabidi tumpeleke hospitalini. Tulipofika kule kweli ndo mambo yakawa hivyo. Nikamuita mume wake, alipokuja akasema mimi sina hela. Cha kwanza mke wangu alinisaliti, pia aliniloga, aliniibia nafsi yangu, sipati hela. Nikasema shemeji, haya sio mambo ya kuongelea mahali hapa, tupo hospitalini, hebu acha hayo mambo.
Nenda katafute hela tuje tulipe. Mwanaume aligoma kunipa hela, akaniacha hivyo. Lakini sikuteteleka kabisa, yani nilikuwa nina amani, yani sikuchoka. Hata ndugu ambao walikuwa wamenitelekeza, yani hata sikuwalaumu. Na wakati nipo kule hospitalini nilijifunza mambo mengi sana, na nilijua kwamba Mungu amenipeleka kule kujifunza. Maana nilimuuliza Mungu, hivi Mungu, hata manesi nao wana umuhimu pia? Akaniambia ndio, wana umuhimu. Sababu gani? Hata kipindi cha wana wa Israeli wapo Misri kule, Farao aliwaambia wale wazalishaji kwamba mwaue watoto wa kiume wote wanaozaliwa, lakini wale manesi walikuwa wanawaokoa wale watoto. Kwa hiyo hata wana umuhimu sana. Nikasema asante, kumbe sijakosea. Nikawa namshukuru Mungu, na nilijifunza kwamba maisha ya mwanadamu yana ulimwengu mbili, yana ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo jambo linapotokea la ulimwengu wa kimwili, kama inahitajika manesi au madokta, nenda mwana wa Mungu, usije ukaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nilimshukuru sana Mungu. Kitu kingine nilichomshukuru Mungu, tulikuwa tunalala tu kwenye sakafu, tulikaa kule siku 5, tulikuwa tunalala tu kwenye sakafu. Ila tukiamka asubuhi wenzangu wanasema kwamba jamani mbu ni wengi. Mimi nikawa nasema mbu, mbona mimi silalamiki kuhusu mbu, mbona waning'ati au nachoka sana sababu ya heka heka, nikilala ndo nalala mazima. Lakini baadaye nikajichunguza nikasema, lakini mimi kama mbu akining'ata lazima niamke na vipele au vidonda kabisa, nikijikuna natoa na vimba. Baadaye rafiki yangu akaniambiaje, huenda Mungu amekufunika kwa utukufu wake, ndio maana mbwa hawakung'ati. Basi hapo nikamshukuru Mungu, nikasema kumbe Mungu uko pamoja na mimi hata huku. Nikawa namtukuza Mungu. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana kule. Ninambariki sana Mungu kwa sababu hajatuacha. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya unabii wa mwaka huu kwamba kweli Mungu ametutangulia kwa kila jambo, hawezi kutuacha. Na nilichojifunza mimi, wana wa Mungu, tunapopata muda wa kusimama mahali hapa tumwabudu Mungu, sababu huwezi ukajua kesho yako nitatokea nini.
Naitwa Eunice Julius. Napenda.